Wasikilizaji, tupigieni simu kwenye huu mjadala wetu wa leo, mtupatie maoni yenu kwa sababu utakwenda kuwa moto. Utakuwaje? Sema moto.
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 Moto moto.
Hiyo moto, hiyo moto mwambie Albana ataweza tamka vizuri.
Namba yetu.
Albana
Ndio.
amesema useme nini huyu?
Mjadala wetu utakuwa moto.
No. Moto.
Moto.
Yeah. Tupigie simu kwenye 0.
Inaendana sana. Hebu sema tena. Inaendana sana. Ama mko na kuna vile hebu sema tena.
Yeah.
Sema tena.
Moto. Sema moto.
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 Hata ukikataa kuongeza hiyo S huko mbele, lakini jinsi unavyozungumza kuna ile, yani mnashaibiana kidogo, kuna ule mfanano kwamba sauti zenu kidogo haziko mbali.
Haya.
Takuingilia baadaye wewe.
Tupigie simu kwenye 0753444999.
Bila shaka msikilizaji, kukumbusha tu ya kwamba Al Shifaa Media Kenya iko pale kwenye Media Innovator Awards 2026.
26.
Bila shaka kulifanikisha hili ni wewe msikilizaji, wewe shabiki wetu ambaye kwamba unatutazama pale.
Ama unatusikiliza kwa upande mwingine.
Ndio.
Pale kwa TikTok. Bila shaka ingia pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook, kwenye page yetu ya Al Shifaa Digital Kenya.
Yes. Naam.
Ingia pale, kuna details zote venye utapiga kura, zile details ambazo kwamba zinatakikana, uhakikishe kwamba unafanya, tunafanikisha hili jambo, maana tukishinda sisi, wewe pia umeshinda
Yep. Wewe pia umeshinda, kwa hiyo tusaidie kuleta kikombe
Ndio, ndio, ndio.
bila shaka.
nyumbani.
Kwa hivyo msikilizaji, tutakuwa tunaingia kwenye mjadala wazi in a while, dakika moja tu tunazama, alafu tukirudi ni mjadala wazi.
Yeah. Wazi.
Usiende mbali msikilizaji, hii ni Al Shifaa Radio Kenya.
Radio Kenya.
Tiwa Savage. Ole, ole, see him still in my heart away. Otumberi, shole, shole. Check out your my wallet, what day? Me love you very long, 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 long. Pass me your love like a ping pong, ping pong. 'Cause you ring my bell like a ding dong, ding dong. Oh, 'cause this love ain't no go trouble no one. I know the feeling is strong, but you is a bandit. Never love another like. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me. Go tell my mama, go tell my papa that he would die for me. Go tell my friends them, go tell my friends them that he would die for me.
Kenya Magazetini.
Tell my mama, go tell my papa that he would die for me.
For so long I've been waiting, oh, waiting for your love and your body, oh.
Al Shifaa Radio.
Come take up the money, oh. Pretty baby, I'm a honey, oh. We love you for a very long time.
Long time, get a dime, get a dime.
You love me when I get
Pato Ranking huyo anatufikisha dakika 33 baada ya saa 2 saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Msikilizaji, popote ulipo unazidi kuitegea Al Shifaa Radio Kenya. Bila shaka kukusihi tu ya kwamba tunakushukuru, tunakupenda sana msikilizaji.
Yeah.
Ndio.
Yani laiti kungekuwa na appreciation ambayo kwamba tunaweza kupatia, tungekupatia jamani.
Mm.
Mpenzi msikilizaji, hey, jamani, nachoka mimi.
Wachokeshwa na nini tena?
Nachoka mwenzenu, nachoka.
Fungua roho, fungua roho.
Yaani kila siku siishi jambo. Kila siku?
Wasema uishi mambo haya, tupe tupe.
Kila siku siishi jambo. Kwa sababu gani? Yaani sijui, lakini kwenye maisha yangu mimi napitiaga mengi sana. Sielewi. Mpaka sasa nimefika point, eh?
Tupe mama.
Mm.
Nimefika point ya kwamba honestly speaking sitaki kujitafutia mume. I want an arranged marriage.
Kwa nini sasa mapenzi?
Kwenye generation yetu hii ya sasa hivi, venye watu kila mtu anahangaika kujitafutia mwanamume wake na mwanamume kujitafutia mwanamke wake,
Mhm.
Naam.
mimi nataka arranged marriage.
Sasa kwa nini unataka arrange marriage tena?
Wamenichokesha, nyinyi mumenichokesha.
Sasa ni kutafuta umeshindwa?
Like, ona, sio kutafuta nimeshindwa. Trust me, najitafutiaga, lakini kila nitakaye mtafuta, he ends up to be a wrong
Mm.
A wrong choice.
choice. Yes. Like, no, we just don't click to each other.
What? Are you sure? Are you sure hata ukitafutiwa hata mtaclick?
Nitafutieni, nimechoka.
Wataka utafutiwe?
Alafu ujue umri wangu wasonga.
Ala.
Wasonga kwa sababu unajua wanawake kuna kuwaga na age limit ya marriage. Kwanza napitaga pale feri kama navuka, nasikia kuna wakati nilikuwa navuka pale feri. Hii ni story, true story by the way.
Aha.
Nilipokuwa navuka nilikuwa nasikia wamama wanasemezana, walikuwa wanasemezana Kiduruma, lakini sasa unajua mimi ni Mmijikenda na
Ndio.
Mijikenda.
Mijikenda na ehe, na Mijikenda naelewa, like naelewa kabila zote 9 za Kimijikenda.
Ala.
Ndio.
Mimi nashukuru alhamdulillah, kwa sababu kuna mtu mwenye utampata ni Mdigo, haelewi Kiduruma, haelewi Kigiriama. Lakini mimi sasa, mimi kama mimi naweza sema mimi ni linguistic ama sijui ni lingua ama ndo nani.
Lingua.
Sasa nilivyokuwa pale feri, nika nasikia wamama wanasemezana, walikuwa nyuma yangu hapo. Wakiwa pale nyuma walikuwa wanasemezana, wanaambizana, bewa walwa kuchelewa yiye tamungo ukira wa mwana yutsakala yani. You understand? You understand?
Na kweli.
Kumaanisha najua Albana imekupita.
Unanitukana ama?
Albana imekupita. Hawa wamama walikuwa wanajaribu kusema, walikuwa wanaongelelea msichana fulani ambaye ameolewa juzi juzi, ni kama harusi yake ilikuwa imepita juzi juzi. Sasa walikuwa wameifanya gumzo, wakawa wanasema kwamba ameolewa kuchelewa, mpaka mgongo umepita wa kubeba mwana. Sawa. Ehe, kumaanisha sisi wanawake tuko na age limit. Lakini sasa mahali mimi nimefikia, niko karibu kufikisha ile age limit. Na bado sina, ngoja, wachana na kusingiziwa wa kuambiwa eti sijui mapenzi yaonekana na mwanamume fulani sijui angaa.
Sasa
Sina hata wa kusingiziwa. Wanaume wenyewe nikimpata mwanamume leo siku 2 siku 3 tushatibuana. Yani relationship zangu hazi last. Kwa hiyo mimi nimesema nataka arranged marriage.
wewe ni Gen Z ama millennial?
We achana na miaka, nimekwambia tu nimekaribia kufikisha age limit, usinisumbue.
Albana itabidi hapa tumeanza kutumia kiboko. Itabidi tumeanza kutumia kiboko. Kwa sababu nadhani mapenzi anajaribu kueleza a very serious thing. Mimi sasa nataka kuuliza wasikilizaji.
Yeah.
Je, mnadhani kwamba hii arranged marriage bado ina work ama ni kitu ambacho kimepitwa na wakati?
Yeah. Lakini kiwe kimepitwa na mkisema kimepitwa na wakati, nifanyieni tu mimi kwa sasa tafadhali.
Acha niwaulize pale wasikilizaji. Pia tutakuwa tunachukua simu 2 3.
Yeah.
Baada ya muda usio mrefu pale tuweze kujua je, hii arranged marriage ni nzuri ama ni kusetiana tu, kwa sababu unaweza pata mtu kwamba naunganisha nyinyi muoane, lakini baada ya kama mwezi mmoja tu unasikia wengine wanakuambia mimi hata mtu mwenyewe hata nilifanya kuunganishwa huyu hata sikuwa ninampenda. Si unapata hizo makauli.
Lakini ujue, kumbuka kwamba kwenye hizi arranged marriage kuna wengine wanatafutiwa mume ama kuna wengine wanatafutiwa mke na wakapatana wakaja wakapendana vizuri kabisa.
Ehe.
Ndio, ndio.
Wapo ambao wanaweza pendana vizuri, lakini pia wapo ambao haimalizi hiyo ndoa, haimalizi hata mwezi mmoja.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo
Kwa sababu hata jana nilikuwa napitia kwenye pite pite zangu kule Facebook, nikapata ndoa haiku last more than 3 hours.
Ikaisha.
3 hours.
Ikaisha. Hawa walioana leo baada ya masaa matatu, masaa matatu hayajaisha, wamekosana, wameachana.
Mm.
Nilipatana nayo huko Facebook.
Unajua unaweza ukaunganisha watu waoane, lakini ukapata pengine mmoja na mapungufu fulani. Unaweza pata pengine mwingine kidogo hawezi panda mlima. Sasa umeunganisha tu. Wajua kila mmoja akiingia kwenye ndoa ana mambo yake ambayo ame prioritized.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo ukiangalia utapata pengine mimi nimekuja nataka kuishi na wewe mapenzi. Nataka tu niishi na wewe, tupange future yetu vizuri, tufanye mambo mengi nini, lakini upate pengine mimi kuna vitu sina uwezo navyo. Si kwamba eti sina pesa ama nini, kule tushamaliza, tushaelewana kwamba mimi na wewe mapenzi, sisi tutakuwa sasa kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Lakini mapenzi ujue kuna haki yako ambayo lazima mimi nikupe. Sasa ile haki yako kama mimi nitashindwa kukuhakikisha kwamba kukupatia. Kama mimi ninashindwa kukupatia ile haki yako wewe mapenzi, hiyo inaweza kuwa sababu tukaachana.
Yeah. Wacha tuone William kule upande wa pili anasema nini kwanza.
Especially kama ni arranged marriage. William anasemaje hapa? Anasema loving the show, arranged marriage doesn't work as mambo ikiharibika, wazazi hawatataka lawama.
Asante sana.
Yes.
Aiwe.